Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Mbosso pamoja na mwanadada Nana. Sasa hivi kuna story ambayo inasambaa sana mtandaoni inayomhusu msanii Mbosso pamoja na mwanadada Nana. Huyu Nana ni video vixen, alishawahi kutokea kwenye ngoma ya Rayvanny I Love You, na hii ndio ngoma ambayo iliweza kumpush na kujulikana sana mpaka sasa hivi ni star. Mpaka sasa hivi anajulikana sana. Kwa ngoma ya I Love You ya Rayvanny ndio iliweza kumpush huyu mdada mpaka leo hii tunamfahamu, tunamzungumzia. Sasa juzi kwenye party ya Rom Jones ambayo ilikuwa ni party ilikuwa inafanyika tarehe 13 by the way, waliweza kuonekana watu tofauti tofauti wakiwa pale. Tuweza kuona wasanii tofauti tofauti akina Jux wa nani, lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwepo alikuwepo Mbosso pamoja na mdada huyu, na walionekana wananongonezana kitu. Watu wakaanza kujiuliza. By the way, kulikuwa na uvumi tena wa chini chini kwamba huyu Nana alikuwa anatoka na Ibra msanii wa Harmonize. Sasa wakaanza kujiuliza huyu msanii, huyu dada ambaye ana date na mtu wa Konde Gang amewezaje kuhudhuria kwenye party za watu wa Wasafi? Watu wakaanza kujiuliza maswali yakawa ni mengi, lakini majibu yalikuwa hayapo. Yaani washindwa kuelewa ni nini connection iliyoko hapa, ni imekuwa kwaje kwanza Nana anaingia huku, kwa sababu Nana ukiangalia mpaka kwenye upande wake wa shingoni ameandika jina la Ibra, manake ni mtu ambaye anadate naye huenda, kwa sababu alikuwa anaonekana sana mpaka kufikia hatua kuchorana matatu. Hii vitu unaweza kuamini kwamba wanadate, wana mahusiano. Watu walikuwa wanahisi hivyo, inaenda hivyo na inaaminika hivyo, Ibra anatoka na mwanadada Nana, Ibra ni mpenzi wa Nana, vitu kama vile. Sasa watu wameenda mbali wakasema kwamba inaonekana Mbosso sasa hivi anamchukua huyu mwanadada, ndio maana Mbosso alibidi amchukue akaenda wote usiku ule kwenye ile party ya Ron Jones. Kwenye peji moja udaku amekuja kuposti na kumwambia kwamba Ibra pole sana, Ibra pole sana, tafuta pesa, hauna pesa sasa hivi wewe, haujawa na pesa za kuweza kumiliki mtoto kama huyu. Hii ni piskali. Kwa kama ni piskali basi inahitaji matunzo, inahitaji iwe na watu kama wakina Mbosso ambao tayari washatengeneza fan base kubwa, wana pesa, wana miradi zao. Kwa hiyo hawezi akaendelea kuwa na wewe wakati huna pesa, bado ni mdogo sana. Labda angekuwa ni Harmonize angedumu, unajua zile. Lakini huyu mdada pia Nana amezaa na mwanaume mwingine na mume wake ambaye yule mtoto, kwa sababu kipindi cha nyuma, kipindi mjamzito, watu walikuwa wanaamini kwamba ile mimba ni ya Rayvanny, lakini mwisho wa siku alikuja akatokea baba mwanamke alikuwa anakanusha sio kwamba huyu sio Rayvanny, mtoto sio Rayvanny, mtoto ni wa kwangu mimi. Alikuwa hataki hata kumposti baba wa mtoto. Mwisho wa siku alikuja kumposti akajulikana. Sasa baba wa mtoto ameruhusu, mtoto ameenda club, ameenda kukutana na kina Mbosso na wananong'onezana. Unaona zile, kwa kama unavyoona, unaona hivyo, wakiwa wananong'onezana. Huyu hapa haja kusema kwamba Ibra ubaya wake kwamba Ibra ubaya wake ana ujinga mwingi sana, alafu hana elimu, yani sio yule, sio ya shule wala ya maisha, yupo popote pote, kwamba Ibra ubaya wake ana ujinga mwingi halafu hana elimu, yani sio ya shule wala ya maisha, yuko kama Pluto, anatumiwa kama jamaa anaita anatumiwa kama malaya, si mjomba Chumali akiwaambia kitu na yeye anafuatisha, kwamba yeye anakuwa anamwiga Harmonize, anakuwa anafanya vitu ambavyo Harmonize anafanya naye pia anakuwa anamwiga. Wanasema kwamba sawa ila jua sana unamgonga. Jamani, kaandika vitu vya ajabu. Anasema kwanza Ibra mwenyewe alikuwa hamtaki, maana huyo Nana ndo alikuwa anajilazimisha akiwa anamtaka Ibra, lakini Ibra alikuwa hamtaki. Anasema kwamba tatizo la Konde Gang, madem zao wanachukua wa usafini, kwa hiyo ndo maana inakuwa ni vyepesi sana kurudi kule walikotoka. Sema kwamba hela tu bila hela, mambo ya gym hayasaidii chochote. Kwamba asiende gym tu Ibra, kwa sababu yeye ni mtu wa gym sana, anatengeneza body kwa, lakini wanawake siku hizi hawataki body tena, wanataka pesa. Huyu anasema kwamba wasemaje kwamba ataachwa tu naye huyo, asijifanye ndo kafika. Mimi nawafahamu watu wa Wasafi. Unajua Mbosso by the way ni mtu ambaye huwa hana kiki, hana stori za kuwa na wanawake tofauti tofauti. Ni mambo fulani ambaye kachili sana, katulia, yupo kimya, ni low key, hana mambo mengi, unaona zile. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa watakuwa wanatoka wapo kimahusiano huenda, lakini you are not sure, japokuwa ndio hivyo wameanza kuonekana za chini chini.
Zinasemekana Mbosso anaweza kawa anatoka na huyu mdada. Huyu anasema kwamba taarifa yenu, Ibra hakuwahi kukubali kuwa anampumulia huyo mpuuzi. Anakula kisela. Pole yenu nyie mnaohisi Ibra kanyang'anywa na Mbosso. Kwamba kifupi anatoa huwa anapunguza shida zake, akiwa na hamu anamfuata huyu mwanamke, lakini hajawahi kusema kwamba yeye anadeti na huyu mdada. Anasema kwamba jamani, hiyo snap jamani, du haya, sio kwamba sio hela tu, na ushamba wa mapenzi pia apunguze. Huyu mtoto bado ni mshamba. Sio kwamba hilo ni mbata la machoni, tumsubiri apoe, saa hizi haoni kitu. Wanasema kwamba yupo gym anaongeza muscles, lakini mwisho wa siku demu wake yupo club na Mbosso wanakula bata. Nasema kwamba WCB wanatudharau sana jamani, wanachukua wanawake zetu, wanafanya kila kitu, yani wanatudharau sana kiukweli. Sasa mwanamke mwenyewe hajui matumizi ya hela. Sasa kwamba Ibra kwanza alikuwa anakula kisera tu na wala hana time na huyo mwanamke. Wanasema kwamba alimposti Fahyvanny sasa hii jamani, eti alimposti Fahyvanny akiwa akimaanisha anamtaka, lakini wenyewe wameenda kumchukulia mwanamke wao. Wasafi wanafujo ni hatari. Na huyu anasema kwamba njoo tufanye video calls, okay. Anasema kwamba demu mwenyewe tu kicheche, mbona wanaume wengi tu wamepita hapo halafu hatuna shobo naye. Huyo unaona team Konde Gang wanajifariji. Anasema kwamba achana na Ibra, mwambie msanii wake bado, lakini tumfikie, sio waliona milioni tu nyingi. I don't know na maana gani. Anasema kwamba jamani, Mbosso sidhani kama yuko hapo. Mbosso ana mwanamke wake mwingine yuko Mombasa, ila huyo sidhani. Watu wanajua mpaka historia za watu bana, wanajua mpaka historia za watu Mombasa si ni nini. Kwa hiyo umejuaje kama Mbosso ana mwanamke Mombasa? Au ndio wenyewe mnafuatilia maisha ya watu? Lakini by the way, lisemwalo huenda lipo. Huenda pia mdada ambaye huyu ambaye amecomment kwamba Mbosso ana mwanamke wake Mombasa, huenda ndo aliyemwambia kwamba mimi bana natoka na Mbosso, vitu kama vile. So unajua madada wenyewe wanakuwaga wana feel proud kutembea na mastaa. Unasema kwamba tunauza Sao G tangazo, sema jamani hiyo snap jamani, mbona inakera. Wanasema kwamba du, pole yake jamani, mwambie Ibra atafute pesa maana maisha hayawezi. Ibra sawa kaandika kitu kibaya. Wewe una maoni gani? Weka mtaka sitopita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakupatia kila wakati. Turn on notification kila tunapoposti unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote. Tukutane baadaye endapo Mola akibless.